Kama makosa yamefanyika katika utekelezaji, basi ni muhimu kutafuta sababu ya makosa hayo na kuchukua hatua za haraka za kuyarekebisha. Makosa pia yanaweza kutokana na uamuzi wenyewe kutokuwa sahihi. Makosa, hai mama yangu, acha nirudie. Makosa pia yanaweza kutokana na uamuzi wenyewe kutokuwa sahihi. Uamuzi mlifanya Januari, ndugu zangu viongozi, sio sahihi. Katika hali hiyo, itabidi uchambuzi ufanywe ili kubainisha kiini cha upungufu wa uamuzi huo na kuchukua hatua za kurekebisha mambo. Kiini ni nini? Anaibuka mwanachama pale, anatoa hoja, alafu hoja inakwenda meza kuu, alafu inachukuliwa hoja, mwenyekiti anapiga mpira, anachukua mzee Kikwete, mzee Kikwete anatindua tindinganya mambo pale, anatindinganya mambo, anatindinganya mambo kupitiliza, mkutano wote umeyumba. Ndio hii inaandikwa hapa. Hivyo utaratibu wa kujikosea kwa chama ukitekelezwa kwa dhati ni shule kubwa ya ujenzi wa ujamaa. Nikumalizia hapa fungu la 62. Sikiliza fungu la 62. Hapa ndugu Msando, ninakurejea kwenye unaposoma katiba ya chama, inasomwa katiba ya chama, kanuni, taratibu, desturi nzuri na manyaraka yote vinasomwa kwa pamoja ili kuelewa chama kilikuwa kinajaribu kusema nini kwenye jambo hilo. 62. Msimamo wa kujikosoa ni msimamo wa kimapinduzi, ndio maana chama chetu kinaitwa Chama cha Mapinduzi. Unazingatia upungufu wa binadamu wa papo hapo, kutambua uwezo wa binadamu na kufanya vizuri na zaidi, mradi tu anajipa nafasi ya kujifunza, kujirekebisha na kujaribu tena na tena. Kwa chama cha kijamaa kama Chama cha Mapinduzi, sikiliza hiyo, sikiliza hiyo, sikiliza hiyo, sikiliza hiyo. Kwa chama cha kijamaa kama Chama cha Mapinduzi, hakuna kinachoweza kuchukua nafasi ya kujikosoa. Mimi nilihudumu pale kwenye chama kama mkuu wa mafunzo, mkuu wa itikadi. Mimi sikubahatisha, nilijifunza, nilisoma kwa kina. Alafu baada ya kuwa nimetulia, nimeiva, sasa nikaenda kusomesha vijana wetu wa chama na wanachama kwa ujumla. Sasa hoja yako kuhusu 100 ibara ndogo ya pili, mkutano mkuu huwa unafanya huo uamuzi pale ambapo process imefuatwa, mchakato umefuatwa. Sijui kama umeelewa vizuri. Mchakato umefanya nini? Umefuatwa. Wewe ni wakili msomi. Hivi mimi naweza nikaruka hapa kwa shauri, nikaruka straight mahakama ya rufaa? Wewe si wakili msomi? Naweza kuwa na hoja hapa mimi na shauri langu nikaruka nalo mpaka mahakama ya rufaa. Inawezekana hiyo? Mkutano mkuu wa chama ni mahakama ya rufaa.
Mambo vipi? Big up sana kwa wale ambao wamesha subscribe channel yetu ya Bm Mbasha TV. Na leo msanii wetu tunayemzungumzia ndio huyu hapa.